Waandishi wa habari walipata hamu ya kutaka kuyafahamu maisha ya Freeman Aikaeli Mbowe akiwa gerezani. Na hapa ni Mbowe akijibu swali aliloulizwa na mwandishi wa habari, yapi yalikuwa maisha yake ya gerezani na ni nini amejifunza huko.
Nimejifunza nini gerezani? Nimejifunza kula ugali wa maharage. Unajua nilikuwa nakula ugali wangu wa maharage, watu wanasema, Mbowe wewe unaruhusiwa kuletewa chakula kutoka nyumbani? Nasema ndio. Mimi familia yangu inaniletea chakula Jumamosi na Jumapili. Jumatatu mpaka Ijumaa napiga dona na wafungwa wenzangu. Ndio hivyo. Akamwambia why not? Nimejifunza kuna uonevu mkubwa kwenye nchi hii. Mfumo wetu wa uongozaji wa haki, our justice system, ni bahati mbaya sana. Polisi wanaonea watu sana. Pamoja na kazi kubwa wanayofanya polisi, nakiri kuna maeneo ambapo polisi wanafanya kazi kubwa katika taifa na tunawahitaji polisi. Lakini kuna maeneo wananyimwa watu haki sana. Kwa hiyo kuna watu wengi wako magereza ambao hawakustahili kuwa magereza. Huo ni ukweli. Polisi wanakamata watu, wanawafunga, wanawatesa. Mimi jela nilikuwa nakaa na wale wafungwa wa kunyongwa, wanaitwa condemn. Kwenye nchi hii wafungwa wa kunyongwa katika 170 wanashinda rufaa zao kwenye Court of Appeal. Na sio kwamba wengi wao kweli hawakuua ama pengine hawakutenda makosa, hapana. Ni kwa sababu mfumo mzima wa polisi katika kumanage hizi kesi hawafuati taratibu, hawafuati PGO. Jamani, na nyinyi mmejifunza PGO. Who doesn't know PGO? Watu wangapi walijua PGO kabla ya kesi ya Mbowe? Wangapi walijua chain of custody kabla ya kesi ya Mbowe? Lakini wako watu wanaumizwa. Sio kila mmoja atapata privilege mlionipa ninyi. Ninyi mmenipa privilege kubwa sana ya kufuatia kesi yangu ikawa ni kesi ya kielelezo. Nikafika hatua hata magereza wenyewe wanaonipeleka gerezani, wanaonipeleka mahakamani kila siku, wanakuwa na hamu ya kufika gerezani wakasikie namna ambavyo mawakili wanaenda kutosa watu kwa maswali makali makali. Kesi ya michongo. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana kwenye hii process, na taifa kama tutakubaliana kwamba tumeona kitu ambacho sio cha kawaida, tutakitibu. Lakini nimejifunza kwamba kuna watu wengi sana ambao wako gerezani kwa sababu ya kukosa msaada wa kisheria, kukosa uwezo wa kifedha, kesi za kubambikiwa, kauli zao na mateso yao hayasikiki na dunia. Ya kwangu na bahati, asanteni nyie wote, particularly waandishi wa habari ambao mlipaza sauti. Kukawa kuna mahakama ya umma na mahakama ya mahakama. Mahakama ya umma ilishamaliza kesi siku nyingi kabla ya no case to answer. Lakini hatimaye wahusika wakaamua kurusha taulo, mchezo ukaishia hapo.